Wanarejea kwenye mchaka mchaka wa ligi kuu. Wiki mbili za michezo ya kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA zimepita. Zote mbili tayari ziko uwanjani, wanafanya handshake kuhakikisha kwamba wanadhihirisha kwamba mpira ni fair play. Isiaka Mwalile ndiye ambaye anakwenda kusimama katikati katika kutafsiri zile sheria 17 za kabumbu, wakipigwa mara saba. Hiki ni kikosi cha Mtibwa Sugar, Jeremia Kisubi kama kawaida langoni, lakini leo kuna mabadiliko kidogo na Baraka Gamba Majogoro akianza sambamba na Saidi Hamisi Juma Ndemla eneo la kati. Hawa ni Ruvu Shooting, Benedict Tinoko langoni, mbele ni Elias Maguri akiwa sambamba na Pius Buswita. Salum Mayanga kocha wa wenyeji Mtibwa Sugar. Malizika 1-1 katika dimba la Mabatini pale Pwani Mlandizi. Karibu sana Manungu Stadio ni Turiani, Morogoro mji kasoro bahari. Popote pale ulipo na wasalim. Huyu ni Charles Boniface Mkwasa Master, moja kati ya mabeki mahiri sana ligi kuu Tanzania. Haya, Chanongo ingiza cross ndani kule, nafasi inakuwa si nafasi tena. Elias Maguri alifungua mguu wake, lakini aliweka block beki wa Mtibwa Sugar ni Ibrahim Ame Mohamed, akavuruga kale kampango. Haruna Chanongo anakatiwa pembeni kule, Nathaniel Chilambo mimina cross chini chini Chilambo, lakini anakwenda kucheza vizuri Baraka Majogoro Gamba kwenda kuwa ni kona, hadi mimina cross safi Nathaniel Chilambo ya chini chini akimtafuta Pius Buswita. Salum Ramadhani Kihimbwa, Kihimbwa atenga pasi nzuri sana, ni juu pale, ni kwa Mayanja. Oh! Ilikuwa ni pasi nzuri sana imetengwa kwa Brian Mayanja Mululi, lakini zile kaeka za kuzuia ikawa ni bahati kwao Ruvu Shooting, ukablock mguu mpira uliokwenda kugonga Besela. Chilambo amechezeshwa, lakini imekuwa sivyo. Anatafsiriwa kuwa alicheza foul Baraka Majogoro, aliingiza mguu Baraka. Haya ni matokeo ya kimo alichonacho pia Februari 19, 2018, Ruvu Shooting mbele ya Mtibwa Sugar. Pius Buswita, lakini inakamatwa Baraka Majogoro Gamba. Baraka na dribble ndani ya box, nafasi Kihimbwa, pambanisha ekaku. Amekosa ile Mayanja Mululi bado. Ni kama alikuwa anataka kulipa hivi. Ni kama anajisaulisha, aliwatumikia, alikokota Majogoro akaiseti kwa Salum Ramadhani Kihimbwa, ikamiminwa cross ambayo alianza kuicheza Benedict, katua kwa Kihimbwa, amilikwa Kombo. Pasi ya chini chini imekubali, lakini wamevuruga mpango. Ali Kombo ambaki chini, aliingiziwa mguu na Oscar Masai na anajisach mwamuzi, kadi ya njano kwa Oscar Masai. Siaka Mwalile wakati huo amesema hapana, hilo ni kosa, iliingizwa mguu mzima mzima, ikahatarisha usalama wa Ali Kombo. Anajisachi mwamuzi, hapana shaka tukio lililotokea pengine kama alikuwa anajisachi mwamuzi, lakini kwa sasa amesimama na wachezaji wakiwa wamemzonga baadhi wa Ruvu Shooting. Aliuchukua mpira hapa, alienda hewani, lakini ni kama aliguswa hivi kwa madai yake yeye, na anavyoonekana alikuwa akizungumza na line tu. Mambo yote yanakaa sawa. Maafisa habari ambao na wao wanafuatilia kwa karibu kabisa mtanange huu, Tobias Kifaru, Ligala Mbwike kulia kiteta jambo pale. Siaka Mwalile anaonesha kadi ya njano kwa Benedict Tinoko, akitafsiriwa kwamba jaribu kufanya aidha tukio la kupoteza muda, piga mpira kwa hasira nje. Haruna Chanongo ameitanguliza kwa Madi Maji Mengi. Maji Mengi sasa, akili nyingi ndani ya box kwa Chanongo. Aoni mtu Chanongo, eka cross huku. Maguri. Maguli Kwenda nje mpira ule. Ameanza haraka haraka chap ndani ya boksi sasa. Lakini Nasoro Kiziwa amembabatiza Pius. Imewekwa chini chini hapa na Saidi Hamisi Juma Ndemla inaunganishwa kinakoswa koswa Salum Ramadhani Kihimbwa. Kihimbwa! Majogoro anatanguliza juu Michael. Haya, poteza mpira ule. Aidan ingiza ndani, kuna nafasi kwa Kihimbwa. Anaambiwa alijenga kibanda ni offside. Eka eka tayari amekwisha letewa Ruvu Shooting, kibendera kiko juu. Itangulizwa pasi hivi akatoa boko beki. Ismail Aidan Mwesa akaishusha chini ikakutana na Salum Ramadhani Kihimbwa. Haya, Ahmad Maji Mengi ameiacha pasi ni kwa Abdul Swamad Kasim, chezeshwa tena Maji Mengi amemwachia Pius Buswita, ingiza ndani box huku, lakini anaikamata Jeremia Kisubi. Kahole ananyuza cross moja maridadi ndani kwa kwanza kuicheza ni Ruvu Shooting. Abdul Swamad Kasim sasa. Salum Ramadhani Kihimbwa alifanikiwa kunasa mpira ule na inakuwa ni faida kwa Mtibwa Sugar. Abdul Swamad Kasim amewaka, amejaa na anaonyeshwa kadi ya njano. Kwenda kuvana na Salum Ramadhani Kihimbwa. Wakati anashuka kaona mdake mguu Kihimbwa. Na itakuwa vipi? Mhesa amejaza ndani huku cheza eda ndani box, nafasi ile wanaweka kunyavu. Mtibwa Sugar wamenyunyuza matone ya maji kustawilisha miwa na ana uhakika kutengeneza sukari. Benedict Tinoko anamuinua Ali Kombo, kichwa chini. Kasian Ponera anatafakari ni vipi wamefungwa kwa surprise. Ni maswali mengi alionayo Ali Kombo wakati huu. Ilinyunyuzwa hii, Mohamed Ame akaipambanisha ndani ya box, ilikuwa ni free kick. Majogoro Gamba kapambana, lakini akaenda kujiweka. Charles Boniface Mkwasa sasa kiti kinamiba hapa kaliki mate ya mezeki, mpira mrefu umejazwa ndani, lakini Jeremia Kisubi anakwenda nao chini za control. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili kutoka Manungu Stadium. Ni ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC, Mtibwa dhidi ya Ruvu Shooting. Sadati Mohamed Nanguo anamwachia Nathaniel Chilambo. Chilambo anabaki chini, Chilambo inakuwa ni foul. Wanapata free kick Ruvu Shooting. Alikuwa anaondoka hivyo Nathaniel Chilambo, lakini akaenda akadhibitiwa vilivyo kuhakikisha kwamba apiti na kwenda kusababisha madhara zaidi. Amadi Maji Mengi. Oh! Jeremia Kisubi anawakumbusha kwamba yeye si kipa tu bali ni kipa mahiri. Maji Mengi alipeleka na ikaenda direct. Ana mabao mawili Maji Mengi mpaka sasa katika orodha ya wafungaji kwenye kikosi cha Ruvu. Salum Kihimbwa aliacha nzuri sana hapa, bado anayo. Saidi Hamisi Juma Ndemla. Oh! Mayanja! Ni bao la pili. Mtibwa Sugar wananoga, wanatakata katika uwanja wa nyumbani. Mayanja Brian Mululi, bao lake la tano katika mabao ambayo amewafunga msimu NBC Premier League. Wamepotea, wamepotea kichaka, wameingia shamba la miwa, wanaonyeshwa kosa lilolifanya. Hapa sipo pakuja, ni machinjio. Manungu Stadium ni machinjio. Ukitoka ukapona bila kutoneshwa, wewe ni mtaalamu. Mayanja Brian Mululi anawapa heshima Mtibwa Sugar. Oscar ametanguliza mpira mrefu juu huku, nafasi nyingine, lakini wanajiimarisha zaidi Ruvu Shooting. Bado mpira unazengea zengea kwao. Saidi Hamis Juma Ndemla. Mesa ni yeye sasa anambabatiza Jafari Mohamed. Said Hamisi amefunika moja kwa moja juu. Haya, anachukuliwa mtu, bado nafasi, weka kule, lakini anakataa Ruvu Shooting. Kombo. Jafari Mohamed anaituma mbele juu kule, lakini Baraka Majogoro Gamba anaioshea pale pale katikati ya uwanja. Ameinawa ile Nathaniel Chilambo. Mayanja Kadash tu kenda kuinawa Nathaniel Chilambo. Frenki Kahole ameachia kwa Baraka Majogoro Gamba, mpira mrefu juu ku Kasian Ponera anagadi mbele ya Kihimbwa. Kasian Ponera mbaki nayo yeye, lakini Kihimbwa alibaki na Tinoko. Ameachia pasi nzuri sana kwa Ali Kombo. Ali Kombo anaichopu kuinua juu, kunani yupo? Maji mengi. Oh, nafasi kwa Ruvu inakuwa ni nini? Sada Nangua ameiseti kwa Abdul Swamad, lakini mpango umeharibika. Mabadiliko yanafanyika. Mtibwa Sugar wanafanya mabadiliko. Nasoro Kiziwa anakwenda nje, anaingia George William Makanga, anaingiza pasi chini kwa Kihimbwa, ametengewa sasa George William Makanga, iweka chini huku, inaingizwa ndani, box diving header imechezwa na Mayanja Brian Mululi, mchezaji hatari sana, msajili wa dirisha dogo. Kibendera kilikuwa juu cha Glory Tesha. Majogoro sasa inaingizwa cross safi. Oh, haya Mhesa, lakini amevurugwa mpango ule, amevurugiwa mpango wa kwanza kuicheza Nathaniel Chilambo, na sasa iko kwa Rashid Juma. Ali Kombo, mwamuzi anasema hapana, hapana, ilifanyika foul. Anawaambia Majogoro kuja hapa, wakati Said Hamis Juma Ndemla anazungumza kirafiki na Isiaka Mwalile kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Kadi ya njano kwa Majogoro, aliingiza mguu mbele ya Ali Kombo akahatarisha usalama wake. Guswa na beki wa Mtibwa Sugar, aliforce Nathaniel Chilambo akanyunyuza cross moja safi sana, Ame akaenda kumtinga tinga Juma. Haya, cross nyingine jazo ndani ku Kisubi anaipunch wakati huu, anawekwa chini ni Mhesa kwa anajaribu kupambana kuhakikisha kwamba anaupata mpira ule. Mpira uko kwenye umiliki wa Mtibwa Sugar sasa. Ibrahimu Ame Mohamed akijitengea tayari kwa kuanzisha. Bado mambo si mazuri, naweka bao la tatu. Wow! Ni bao la tatu. Mayanja Brian Mululi anawajaza wakati huu na anawaambia sisikii, anawaambia ninyi acha. Haikuwa bahati mbaya, haikuwa bahati mbaya kumsajili, ilikuwa ni mipango mizuri. Salum Mayanga anainuka na benchi zima la ufundi wanafurahi bila shaka. Mayanja Brian anakwenda kupeana cheers na mashabiki, anawaambia asanteni kwa kuja, na hiyo ndio zawadi ambayo mnastahili. Wanapigisha miwa hapa. Ruvu Shooting iliingizwa cross safi, alikwenda kuitokea, hata hivyo ikaguswa na beki wa Mtibwa Sugar, aliforce Nathaniel Chilambo akanyunyuza cross moja safi sana, Ame akaenda kumtinga tinga Juma. Haya, cross nyingine jazo ndani ku Kisubi anaipunch wakati huu, bado mambo si mazuri, naweka bao la tatu. Wow! Ni bao la tatu. Mayanja Brian Mululi anawajaza wakati huu na anawaambia sisikii, anawaambia ninyi acha. Haikuwa bahati mbaya, haikuwa bahati mbaya kumsajili. Wanapigisha miwa hapa. Ruvu Shooting iliingizwa cross safi, ikapigwa diving header, ikawa ni offside wakati huu, lakini safari hii mambo yamekwenda kuwa ni super. Kipyenga cha mwamuzi kimesikika.
Imetangulizwa, inaingizwa ndani ya box huku nafasi kwa Balkasim. Oh. Salum Ramadhani Kihimbwa ametan kwa uzuri. Salum Kihimbwa tenga pasi na unganishwa na Ndemla, lakini wapi. Mgesa mijaza ndani huku ni Kihimbwa. Kihimbwa ni goal kick. Kihimbwa au kujaa vema mpira ule miguuni, lakini vinginevyo hapa ingekuwa nazungumza mengine. Oh, ilikuwa ndo lile goli ambalo ni la tatu likifungwa hapa katika mchezo huu, lakini likiwa ni bao la sita kwa Mayanja Mululi. Na mabadiliko yanafanyika. Deo Kanda kwa mara ya kwanza akicheza ligi kuu ndani ya Mtibwa Sugar. Alicheza Simba msimu wa 2019-20, msimu mmoja tu akiumaliza kwa mabao 8 na asisti 2. Imenyunyuzwa chini chini, heda hii hapa, lakini anaipaza juu tena ile, ameipaza juu Samson Joseph kwenda kuvuruga, lakini hajavurugika. Haya, Balkasim Suleiman amechukua mtu Bal Kasim Suleiman weka juu kwa Rashid Juma Mtabigwa. Balkasim Suleiman nafasi, weka ndani, wanapata bao wakipunguza ngazi. Alitoka bench akichukua nafasi ya Abdul Samad Kasim na anakuja kuleta matumaini. Alimsambazia Rashid Juma Mtabigwa, kontrol zikagoma goma pale, mpira ukajifia ukakutana na Balkasim Suleiman. Anawanyosha waajiri wake wa zamani, lakini anapunguza urefu wa mlima mbele ya Mtibwa Sugar. Na huu ni utaratibu wa kawaida tu. Dakika 3 zimeongezwa kukamilisha dakika 90 za kucheza. Nathaniel Chilambo analazimisha kutafuta njia, shaseti mpango. Rashid Juma Mtabigwa anamchekecha mtu kama chekecheo, ingiza ndani kule, inakuwa ni goal kick baada ya zile, na dakika 90 zinamalizika katika dimba la Manungu hapa Turiani Morogoro. Wamejihakikishia kupata alama 4 Mtibwa Sugar, moja waliichukua pale Mabatini na tatu wanajimilikisha hapa wakiwa nyumbani, jumla 4